Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu linaitwa Anza Upya. Tuko sehemu ya tatu. Kipengele tunachoongelea leo ni upako ndani mwa upako. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 35 mstari ule wa 30 hadi ule mstari wa 35. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutiria na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu kila aina. Naye amemtiria moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni, ili watumike katika kazi za kila aina, na wenye kuchora mawe, na kazi za werevu, na kazi za mwenye kutia taraza, kazi za ujuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na wenye kufuma nguo, na hao wafanyao kazi yao yote, na wenye kuvumbua kazi za werevu. Mahali hapa tuliposoma, ukirejea kwenye kichwa cha somo letu ambalo tunatembea nalo mwezi wa 9, Bwana anasema anza upya. Somo hili limebeba maisha ya mtu kiimani kwa jinsi mbalimbali. Wako watu wengi walikuwa wajui wafanye nini, lakini walipoamua kuanza upya sawasawa na neno la Mungu, Mungu amewapa cha kufanya. Kwa hatua ya tatu tunaangalia upako. Lakini kabla sijaendelea mbele, upako ni nini? Upako ni nguvu ya Mungu ya uwezesho juu ya utendaji kazi wa jambo fulani ama mambo fulani sawasawa na mapenzi ya Mungu. Upako ni nguvu ya uwezesho toka kwa Mungu. Kwa nimeandika upako ndani mwa upako, maana yake ni mfumo wa maisha ambao unamwezesha mtu wa Mungu kuwa na nguvu za kimungu katika kutenda kazi za kila aina. Tumesoma kitabu cha Kutoka 35 ule mstari wa 30 hadi wa 35.
Wanatajwa watu wawili wanaitwa Bezaleli na Oholiabu. Watu hao walikuwa ni wana wa Israeli ambao Mungu aliachilia upako juu yao kwa ajili ya ujenzi wa hema. Maana yake mbele yao kulikuwepo na kazi, na ile kazi Mungu akasema, nimewajaza watu hawa Roho wangu ili wafanye kazi maalumu ambayo nimewaitia. Kwa maandiko matakatifu yanathibitisha wazi kwamba Bezaleli na Oholiabu Bwana aliachilia upako maalumu ukawa juu yao ambao uliwawezesha kufanya kazi zaidi ya watu wengine. Kwa kila aliyewaona alijua hawa wana kipawa tofauti na sisi. Kutoka 36 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi za kila mtu mwenye moyo wa hekima, ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoagiza. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana amemtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kuanza upya, wakati tunaanza hili somo, Bwana ambacho alikihimiza kwetu, alitaka watu wake waanze upya. Kuanza upya maana yake kuna sehemu ulikuwa umeanza lakini ukakwama. Kwa Bwana anaposema anaachilia upako, lengo lake usiendelee kukwama, bali kwa nguvu zake na kwa uwezo wake yeye akuwezeshe wewe usiyekuwa na uwezo, ili uwe na uwezo kufanya zaidi ya tarajio. Sasa upako ni nguvu ya uwezesho, lakini upako ni akili za moyoni ambazo Mungu anaziachilia kwa mtu. Kuna akili za kwenye ubongo, siongelei akili hizo, naongelea akili za moyoni. Unaweza ukawa na akili lakini usiwe na akili za moyoni. Wako watu wana akili na wana ujuzi mbalimbali lakini hawana akili za moyoni. Sisi hapa tunataka akili za moyoni. Mahali ambapo wengine wanakwama kwa sababu ya kutumia akili za kawaida, wewe utapita hapo kwa sababu Mungu anakwenda kukupa akili za moyoni. Biblia inasema Mungu amewajaza watu hao akili za moyoni. Kutoka 35:35. Kwa tunapoomba upako, tunaomba akili za moyoni. Kwa kuna akili za mwilini na kuna akili za moyoni. Kwa unakwenda, Mungu anakwenda kukuwezesha ufanye mambo makubwa ambayo kwa akili za kawaida hizi usingeweza, lakini kwa akili za moyoni utaweza. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Upako ni nini? Ni akili za moyoni. Kutoka 35:35. Lakini upako ni nini tena? Upako ni Roho wa Mungu anayeachiliwa kwa mtu wa Mungu kwa ajili ya kutenda kazi kwa nguvu za Mungu. Unaweza ukawa na nguvu za Mungu lakini usitende kazi kwa nguvu za Mungu. Unaweza ukasoma Injili ya Luka sura ya 6. Yesu akaenda kwenye maombi. Injili ya Luka sura ya 6, naomba twende ule mstari wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Mstari wa 17, Kutoka 6:17. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu walitoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Mstari wa 18, Luka 6:18, Luka 6:18. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Mstari wa 19, Luka 6:19. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka na kuwaponya wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunaona Yesu ana nguvu za Mungu tangu kuzaliwa kwake, Biblia ilisema habari zake. Na hapa Injili ya Luka sura ya 4 unamuona Yesu. Ule mstari wa 18 anasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Mafuta yalikuwepo. Lakini hapa tunamuona anakwenda kwenye maombi. Mbele yake kuna kazi anatakiwa aifanye. Anakwenda kwenye maombi kutafuta kitu kinaitwa upako. Upako ni uweza wa Mungu utendao kazi zaidi ya kawaida. Biblia inasema uweza wa Mungu ulikuwa ukimtoka. Kwa Sio kila mtumishi uweza wa Mungu unamtoka. Sio kila Mkristo uwezo wa Mungu unamtoka. Yeye aliye na upako, uweza wa Mungu utamtoka, utafanya mambo makubwa sawasawa na Mungu alilokusudia. Kwa Yesu, yeye alikuwa ni mtumishi. Yeye uwezo wa Mungu ulikuwa unatoka unaponya watu. Je, wewe na mimi tunahitaji uwezo wa nini? Maana yake tunahitaji uwezesho wa kimungu ambao utafanya sisi tuwe na upako wa kufanya mambo yale ambayo Mungu amekusudia tuyafanye. Bezaleli na Oholiabu walikuwa ni wajenzi, mafundi, lakini Mungu aliwapa upako kwenye kazi yao ya ufundi. Inawezekana we ni mpishi, unahitaji upako. Inawezekana we ni mfugaji, unahitaji upako. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, unahitaji upako. Inawezekana wewe ni mkulima, unahitaji upako. Kila kazi ambayo mtu wa Mungu anaifanya, anahitaji kuwa na upako kwa ajili ya kazi ile. Kwa lugha rahisi na nyepesi, upako ni nguvu ya uwezesho toka kwa Mungu kwenda kwa mtu. Sasa kwenye Biblia kuna aina nyingi za upako. Kuna hapa nimejaribu kuandika hapa aina za upako. Aina ya kwanza ya upako ni upako wa kila siku. We baba, we mama, unahitaji kila siku kuwa na upako. Huwezi kuitawala siku, huwezi kuimiliki siku, huwezi kuitiisha siku, huwezi kuicontrol siku kama una upako kwa ajili ya siku. Huwezi kuitawala siku, huwezi kuimiliki siku, huwezi kuitiisha siku mpaka uwe na upako juu ya hiyo siku. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi 23. Anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Kwa Biblia mahali hapa inataja habari ya asubuhi, inataja habari ya siku. Ukisoma Biblia, na kama ni msomaji wa Biblia, siku ni lango. Linaweza kuwa lango la biashara, linaweza kuwa lango la elimu, linaweza kuwa lango la huduma, linaweza kuwa lango la ufugaji, linaweza kuwa lango la kitu kile ambacho nakifanya ndani ya siku, ni lango lako la baraka. Ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu anasema na ilaaniwe siku. Kitabu cha Ayubu sura ya 3 ule mstari wa 3 anasema na ipotelee mbali siku ile. Kumbe siku ya mtu inaweza kupotea kama haina upako. Ayubu 3:3, siku ya mtu inaweza kupotea ikapotezwa. Haina maana kwamba inaondolewa kwenye kalenda, lakini inakuwa haina kitu ndani, haizalishi, haina faida, haina chochote, ni siku tu, ipo tu, ni siku. Kunaweza ukaangalia miaka yako na siku zako ulizoishi, umepoteza siku ngapi ambazo hukuwa na upako nazo. Unaenda kwenye biashara, ndani ya siku haupati kitu, unasema kweli leo nimepoteza siku yangu, leo nimepoteza siku yangu, leo nimepoteza siku yangu, ningejua nisingeenda. Kwa hiyo siku yako ili iwe faida, lazima uwe na upako kwa ajili ya siku ambao unautafuta asubuhi na mapema. Ayubu 3:4 anasema na siku hiyo na iwe giza. Maana yake hiyo siku isiwe na upako, isiwe na nuru, isiwe na chochote ndani. Anasema siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwangaza usiangazie. Kwa maana yake siku ya mtu ikikosa upako inakuwa giza. Palipo na giza pana ukiwa. Palipo na ukiwa hapana kitu, panakuwa patupu. Palipo na giza pana ukiwa. Palipo na ukiwa hapana kitu, non productive day. Kwa baba, mama, unahitaji upako wa siku ili siku yako isiwe giza, ili siku yako isiwe ukiwa, ili siku yako isizalishe utupu, emptiness. Sasa ndio tukasoma Maombolezo 3 mstari ule wa 22, anasema ni huruma za Bwana kwamba tuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Ukisoma Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19, Biblia inasema inuka asubuhi, tafuta upako. Kabla ya kujiacha, kabla hujaenda kwenye biashara, kabla hujaenda kwenye kufuga, kabla hujaenda kwenye kilimo, amka asubuhi, tafuta upako. Kwa kama hautakuwa na upako wa siku, siku yake inakuwa giza. Utakwenda kiasarasara, utarudi kiasarasara. Lakini ukiwa na upako ndani ya siku, Mungu atakupa riziki ndani ya siku. Mathayo 6:11. Ukiwa na upako ndani ya siku, Mungu atakupa riziki ndani ya siku. Kwa upako unakamata, Upako unaleta matunda ya kile ambacho yule anayetafuta upako anakifanya. Mimi siongelei upako wa kuhubiri, no. Mimi kama mwalimu, mimi kama mhubiri nahitaji upako. Lakini we kama mfanyabiashara, we kama mkulima, we kama mfanyakazi unahitaji upako kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa wengi tukiongelea mambo ya upako, tunaongelea mambo ya kiroho. No, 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 no. Bezaleli alikuwa fundi ujenzi, injinia. Maombolezo 5:21 anasema, ee Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka, zifanye mpya siku zetu kama siku za kale, siku za watu hawa zilichakaa. Inawezekana ulikuwa na upako zamani wa kufanya biashara, ulikuwa na upako zamani kwenye kazi yako, ulikuwa na upako zamani kwenye ufundi, ulikuwa na upako zamani kwenye kazi maalumu. Anasema uzifanye upya siku zetu, uzifanye upya. Leo kama unamuomba Mungu hakufanye mpya, maana yake watu hao walikuwa na historia ya mafanikio kwenye kazi zao, ya mafanikio kwenye maisha yao. Wanashangaa upako umeondoka, wanamuomba Mungu, wanasema Mungu tufanye upya. Na jioni ya leo Bwana anakwenda kufanya mpya wewe ambaye umechuja, wewe ambaye umekwama, wewe ambaye umepoteza ulichopoteza. Leo Mungu akufanye upya. Pokea roho ya Bwana awe juu yako, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa lengo la upako ni kumfanya mtu awe mpya kiroho, awe mpya kiuchumi, awe mpya kimtazamo, awe mpya kimaisha. Usiende kwa sababu nimesikia njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito nitawapumzisha. Umekuja kwa Yesu akupumzishe. Kweli Yesu mizigo amekutua. Kwani naendelea kubeba mizigo ndani ya kanisa? Ulikuja unaumwa, umepona. Hatuwezi kuendelea kufundisha habari za magonjwa. Tunakufundisha wewe uliye na afya, sasa unatakiwa kufanya mambo mengine, sio kila siku Mungu niponye wakati ulishapona. Katika jina la Yesu uwe mpya sasa. Kazi ya msalaba ni kutua mzigo. Unaenda kwenye msalaba umechoka, lakini ukifika kwenye msalaba, ule msalaba una nguvu, una upako wake. Anasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu, kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Na leo pokea nguvu ya Mungu ya kuwezesha kuendelea mbele. Wewe uliyekwama sasa hautakwama tena. Wewe uliyekuwa unalia hautalia tena. Wewe uliyepoteza miaka, uliyepoteza cheo, uliyepoteza uchumi, uliyepoteza biashara, Bwana analeta hesabu hapa za kujumulisha, sio hesabu za kutoa. Ulikuwa unapoteza, sasa unakwenda kupata. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Lakini ukiona upo kwenye msalaba na unasota, umebeba mzigo ambao sio wa kwako. Yesu kazi yake ni kutua mizigo ya kila aina. Hatuwezi kuja kwa Bwana na madeni tukafa na madeni. Hatuwezi kuja kwa Bwana na magonjwa tukafa na magonjwa. Hatuwezi kuja kwa Bwana na umaskini tukafa na umaskini. Hatuwezi kuja kwa Bwana na tabu tukaishi kwa tabu. Msalaba useme hivyo. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kwenye msalaba tunakuja kutiwa nguvu. Tayari tupo kwenye msalaba. Maombi yako umwambie Baba, naomba unipe upako, unifanye kuwa mpya, zifanye siku zangu kuwa mpya, fanya biashara yangu kuwa mpya, fanya ndoa yangu kuwa mpya. Unaomba upako na Mungu anaachilia upako ndani ya siku, utatawala na utamiliki. Unanielewa? Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Lakini aina ya pili ya upako ni upako wa marangoni au rangoni. Upako wa rangoni. Lango lako la biashara, lango lako la elimu, lango lako la ndoa, lango lako la ujuzi ulionao linahitaji upako, kwamba hapa ndipo ninakopita, lazima pawe anointed kwa ajili yako kupita, kwa ajili yako kupitisha, kwa ajili yako kupita, kwa ajili yako kumiliki. Malango yako lazima yawe na upako. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema tena, roho ikaniinua ikanileta hata langoni na upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana linaloelekea upande wa mashariki, natazama mahali pale pa kuingilia langoni Walikuwepo watu 25, na katikati yao nikamuona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya. Hao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi tu nyama. Basi toa unabii juu yake, e mwanadamu, toa unabii. Roho wa Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno haya enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mji huu hautakuwa sufuria lenu, wala nyinyi hamtakuwa nyama ndani yake. Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi ni Bwana, kwa maana hamuendi katika amri zangu wala kuzishika hukumu zangu, bali mnatenda mambo kama hukumu za mataifa wanawazunguka. Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Ndipo nikaanguka kifurifuri, nikalia kwa sauti nikasema, E Bwana Mungu, je, utakomesha kabisa mabaki ya Israeli? Kwa mahali hapa napoongelea upako langoni, lango maana yake ni nini? Lango maana yake ni fursa. Mahali penye fursa. Zinaweza kuwa fursa za kiroho, zinaweza kuwa fursa za kiuchumi, lakini fursa za kiuchumi ama fursa za kiutumishi ama fursa za kiroho ama fursa za kimaisha zinapatikana langoni, pale ambako watu wanapita kwenda kutafuta langoni. Kwa ukiingia kwenye mji wowote una lango. Ukiingia katika mkoa wowote una lango. Ukiingia mkoa wowote una lango. Ukiingia wilaya yote ina lango. Kwa lango lako ambako unasema mimi nakwenda Mbeya kwenda kununua mchele, maana yake ni lango lako la biashara. Mimi nakwenda Iringa sijui kununua kitu gani, mlango lako liko Iringa. Mimi nakwenda Mwanza, mimi nakwenda Dar es Salaam, mimi nakwenda Tabora, mimi nakwenda Kinondoni, mimi nakwenda Temeke, lile ni lango lako la kazi. Kuna fursa unazitafuta, kuna riziki unaitafuta, kuna kipato unakitafuta, kuna uchumi unautafuta. Popote unapokwenda kufanya shughuli zako za kuletea maendeleo yako ya kiroho na kimwili, hapo ni langoni kwako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa kila mmoja hapa ana lango. Kwa pale mtaani unakofanyia biashara ni lango. Kama lisingekuwa lango usingeweka duka. Kama lisingekuwa lango usingeweka biashara yako, kwa sababu ni langoni. Pale unasubiri kupata kitu, umeweka, umetega langoni. Na leo lango lako tunaliwekea upako, na upako ukiwa kwenye lango lako, sikiliza, utaona kitu cha ajabu kitakachokwenda kutokea. Nisikilize vizuri. Hapa tunamuona mtumishi wa Mungu. Bwana anamwambia nenda langoni. Alipoenda kwenye lango la mji wa Yerusalemu, akakuta watu 25 na wenyewe wako langoni. Kwa kwenye lango kila mtu anaenda na Mungu wake. Usije ukashangaa ukaona jirani zako wanakuuliza unaweka biashara hapo, umeona wazee. Kuna wazee wa malangoni. Kwa hapa akawakuta watu 25 wananzengo hao. Kazi yao ilikuwa ni kunuizia. Watu wanaoingia kufanya biashara wanasema wewe nenda kafanya biashara, hela yetu. Wanawaambia mji huu utakuwa sufuria, nanyi mtakuwa nyama. Maana yake nenda mkafanye kazi, lakini mavuno hakuna. Nenda mkafanye biashara, lakini mtakachopata sio chenu. Bwana akamwambia nenda, na we nenda kwenye lango. Anasema Roho wa Bwana akaniinua. Maana yake Mungu alimuanoint, alimpa upako wa kwenda malangoni. Kwa wewe unaenda kwenye biashara, nenda na upako. Wewe unaenda sokoni, nenda na upako. Wewe unaenda kwenye maduka, nenda na upako, usiende wewe. Yesu alipoingia hekaluni, Injili ya Luka sura ya 4, anawaambia Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta. Wanamwangalia. Kwa wewe kusema umeokoka haitishi mtu. Kusema wewe ni mfanyabiashara akiogopeshi mtu. Kinachotisha ni ile nguvu ambayo watu wataiona tofauti na wao. Watasema huyu ana mkono wa biashara.
Wao wanaita mkono wa biashara, kwetu tunauita mkono wa Mungu uliobeba upako wa biashara. Kama nisema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wao wanasema na mkono wa biashara huyu. Na mara nyingi wachawi na washirikina wanaitafuta mikono ya biashara. Katika jina la Yesu Kristo, mkono wako wa biashara hata kama ulichukuliwa, leo narudi kwa upako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Yesu aliposimama ndani ya sinagogi, kwa sababu alikuwa na upako. Sikiliza Injili ya Luka 4:20, andika. Akafungua chuo akamrudishia mtumishi akaketi. Na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Kwa lugha nyingine wakamtazama. Watu wote wakaacha kuangalia kingine, wakamwangalia mwenye upako. Bwana anakwenda kuachilia upako utakaofanya wateja ambao walikuwa hawakuangalii watakuangalia, waliokuwa wanakupita watakuangalia, waliokuwa hawakutazami watakutazama. Kama upo kwenye ibada, mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Upako. Kwa upako unafungua kibali zaidi ya kibali. Na Yesu alipomwangalia akaambia, maneno haya leo yametimia kwenu. Kwa watu wengi wamepoteza upako, wengine wameibiwa upako kwa sababu hawakujua kwamba wana upako. Kwa upako langoni ni upako unaofungua malango ya nchi, malango ya eneo, kiroho na kiuchumi. Ulikowekeza biashara yako, nani yuko langoni kwako? Nani anazuia baraka zako? Nani anazuia ustawi wako? Lazima uombe upako langoni, ndio kuanza upya. Kwa upako huu nimeandika, unaondoa ukiwa malangoni, unaondoa ukaufu malangoni, unaondoa kuzaa kufa kufa malangoni, unaondoa mapooza malangoni. Mahali ambako watu hawaingii wataingia. Ukiwa maana yake ni eneo ambalo watu hawaingii. Una biashara, umeweka bidhaa, una ofisi, una mradi, watu hawaji. Una kanisa, una huduma, watu hawaji. Ukiwa. Kwa tunahitaji upako ambao utaondoa ukiwa katikati yetu, utaondoa utupu katikati yetu, utaondoa giza katikati yetu. Kwa nimeandika kasema, upako unaondoa ukiwa malangoni, unaondoa ukaufu malangoni, unaondoa kuzaa kufa kufa malangoni, unaondoa mapooza malangoni, unaondoa magonjwa malangoni. Kwa lugha nyingine, kuna maeneo ambayo yamebeba ukiwa, yamebeba ukaufu, yamebeba magonjwa, yamebeba kufa kufa, yamebeba mapoza. Leo kwa nguvu ya upako utaona ukiwa kwenye biashara yako, utaona ukiwa kwenye ndoa yako, utaona ukiwa kwenye maisha yako. Kwa nguvu ya upako, haya ambayo hayatakiwi kuwepo, Roho wa Bwana leo anaenda kutua juu yako. Ukiwa utaondoka, utupu utaondoka, giza litaondoka, kuzaa kufa kufa kutaondoka, magonjwa yataondoka, kila baya lililowekwa juu yako linaondoka kwa wewe kutiwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Kitabu cha Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 4 anasema, njia za Sayuni zinaomboleza kwa kuwa hakuna ajaye kwa sikukuu. Malango yake yote yamekuwa ukiwa, makuhani wake hupiga kite, wanawali wake wanahuzunika, na yeye mwenyewe huona uchungu. Kwa hapa anasema njia za Sayuni, njia za nini? Za biashara. Njia za nini? Za huduma. Kwa kila mmoja hapa ana njia yake ambayo Bwana ameiweka mbele yako upite. Njia yake inaweza siwe njia yangu, lakini Bwana anasema njia za Sayuni badala ya kuwa na furaha zinaomboleza. Maana yake njia za uchumi za watu wa Mungu nyingi zinalia, hamna kitu. Umeokoka, unampenda Yesu, lakini we mkiwa, biashara yake inazaa kufa kufa, maisha yake hayaendi. Leo Bwana aachilie nguvu ije juu yako, hali ya ukiwa isiwe juu yako. Wewe ni dada mkiwa, wewe ni mama mkiwa. Leo kataa ukiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa ukiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa ukiwa. Njia za Sayuni zinaomboleza kwa kuwa hakuna ajaye kwa sikukuu. Hakuna ajaye, maana yake walikuwa wameandaa kalenda ya sikukuu, lakini watu hawaji kwenye sikukuu. Umeweka huduma yako, umeweka biashara yako, umeweka kazi yako, unatarajia watu waje, unaweka mpaka na bango kubwa, Watu wanaenda kwa mganga wa kienyeji, hawaingii kanisani. Watu wanakwenda kwenye biashara ya jirani, kwenye biashara yake hawaji. Anasema njia za Sayuni zinaomboleza. Watu hawaji kwenye sikukuu. Sikukuu ipo, hawaji. Unaonaje wewe ni mamarishe, unapika chakula, unapika supu, unapika chai, ukitarajia watu waje kununua mpaka jioni bila bila, lazima utaomboleza. Hata kama hujui kuomboleza utajua hapa nimepigwa. Wanasema njia za Sayuni zinaomboleza. Njia za Sayuni zinaomboleza kwa kuwa hakuna ajaye kwa sikukuu. Malango yake yote yamekuwa ukiwa. Hajasema watu wamekuwa ukiwa, malango pale ambapo wanapategemea kutengeneza maisha yao, kupata fursa zao, kumeondolewa walichokuwa wanategemea, wakawekewa ukiwa. Hamna kitu, hakuna ajaye, hakuna anayeingia. Unaonaje ufunge na kuomba? Namwambia Mungu naomba ushuke, Mungu naomba uonekane. Unamaliza maombi ukitarajia Mungu anaonekana, unashangaa. Unaenda kwenye mkutano, watu hawapo. Unaenda kwenye ibada, watu hawapo. Unaenda kwenye biashara, watu hawapo. Umelima, umevuna, unaenda sokoni, hakuna mnunuzi wa mihogo yako au mananasi au matikiti. Unaanza kuona hasara na una deni la mbolea. Kwa leo wana wa Mungu, tunapoongelea upako tupanue mawazo kwamba maisha yako ya kila siku kwenye malango yako unahitaji upako ambao utaondoa ukiwa. Wewe ni kuhani wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, lazima ukatae huzuni, ukatae ukiwa, umwambie Baba, nataka shangwe na sikukuu ndani ya nyumba yangu zikasikike tena. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kila mtu ana uchungu ndani ya kanisa. Bwana hakuondolee ukiwa langoni. Kwa kazi ya upako mojawapo ni kuondoa ukiwa. Kazi mojawapo ya upako ni kuondoa kufa kufa na kuzama poza. Kazi mojawapo ya ukiwa ni kuondoa ukaufu. Hali mbaya ya kiuchumi inaondolewa kwa upako. Unaweza ukawa na mtaji ukafa. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12, kuna upako wa kutawala na kumiliki unaupata. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa. Wastahili mwana-kondoo uliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa makuhani na wafalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa leo tukifika kwenye eneo la kumiliki tunapindisha macho. Tuna furaha kweli tumeokoka, tuna furaha kweli tumeoshwa kwa damu ya Yesu, lakini je, baada ya kuokoka tunamiliki nini? Kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana akamwambia Musa, waambie watu wakati wa kumiliki umewadia. Watake fedha, watake dhahabu, wanawake na wanaume. Watu ambao kwa miaka 400 wako kwenye utumwa, kwa miaka 400 wako kwenye ukiwa, kwa miaka 400 hawana maisha yoyote. Mungu anawaambia now you are going to restart. Waanze kumiliki fedha, waanze kumiliki dhahabu. Ilikuwa ni jambo la kutisha. Kwa unapomuomba Mungu, unaomba nini? Upako wa kumiliki ambavyo hujawahi kuvimiliki, upako wa kuondoka kwenye utumwa kwenda kwenye utajiri. Lazima uombe kwa Bwana. Kutoka 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kawaambie, maana yake watamkie. Kawaambie, maana yake waombee. Kuna watu wengine mpaka watikise. Watu wanawaza vitunguu swaumu, wanawaza matikiti, hawawaza hapo, hawaze fedha. Leo nakataa wewe kuwaza vitu vidogo vidogo, hata kuwaza matikiti, hata kuwaza vitunguu swaumu, hata kuwaza vitu vidogo vidogo. Leo waza vitu vikubwa Mungu ameviachilia kwako. Kwenda mbinguni tutaenda, hakuna shida, si umeokoka bwana.
Unaweza ukaingia mbinguni umechoka, au ukaingia mbinguni na furaha. Unaweza ukaingia mbinguni na huzuni na maombolezo, lakini ukaingia mbinguni ukiwa unapiga vigeregere, kwa sababu Bwana ameachilia upako. Kwa yeye anayetaka upako, apokee upako wa kufanya mambo makubwa ambayo kwa hali ya kawaida usingeyafanya. Leo ambaye alikuwa mtumwa anakwenda kumiliki dhahabu, ambaye alikuwa mambo yake hayaendi sasa yatakwenda, kwa sababu ukiwa wako utaondoka. Yako mafuta ya Roho Mtakatifu yakiachiliwa kwako, kiwete atatembea, kiziwi atasikia. Oh my God, miguu isiyotembea isiyoenda sokoni itakwenda, kwa sababu Bwana amekutia mafuta. Ukujitia mafuta haya sio mafuta ya chupa, huyu ni Roho wa Mungu anashuka ndani mwako. Usipojua Yesu amefanya nini msalabani, msalaba kwako hauna maana. Lakini leo ninaongelea habari ya msalaba. Umebeba nguvu. Nguvu moja wapo ni ya kumiliki na kutawala. Dada ukamiliki, mama ukamiliki. Hali ya ukiwa iondoke kwako, hali ya kufa kufa iondoke kwako, hali ya kuzama posa iondoke kwako, hali ya huzuni iondoke kwako. Sema amina yenye nguvu. Ukikumbatia utumwa utakuwa mtumwa tena. Itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwake na nira yake shingoni mwako, nao nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Maana yake ni nini? Isaya 10:27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Biblia inasema mzigo wake utaondoka begani mwako. Maana yake kuna watu mmebebeshwa mizigo isiyo yenu. Kuna watu mmebeba umaskini wa kabila. Kuna watu mmebeba umaskini wa familia. Kuna watu mmebeba umaskini wa taifa. Kuna watu mmebeba tabu za mitaa. Bwana anasema mzigo wake. Ulibebeshwa mzigo toka kabila lako, ulibebeshwa mzigo toka kwenye ukoo wako. Leo natangaza mzigo wao unaondoka kwako. Wakati wanauliza wewe utajenga kama nani? Si mzigo umeondoka? Wasubiri. Wewe unaolewa kama nani? Nasema mzigo wao walioweka juu yako kwamba utaolewa, wasubiri mama, wasubiri dada, shera inavaliwa na ndoa tunaingia na unakaa by power by force. Matangazo yao leo na upako wao leo unakwenda kuharibiwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Umebebeshwa mizigo, utabeba tena. Umebeba umaskini, utabeba tena. Umebeba laana, utaibeba tena. Umebeba tabu, utazibeba tena. Bwana anasema mzigo wao leo naondoka. Mzigo wa mashangazi leo naondoka. Mzigo wa mababu leo naondoka. Mzigo wa wachawi leo naondoka. Mzigo wa waganga leo naondoka. Walivyokubebesha leo vinaondoka. Aliye na imani aseme amina. Nasema mzigo wao leo naondoka. Ulikuwa uone njia, Bwana anasema walikuongoza wao, sasa atakuongoza Bwana. Bwana atafundisha watoto wako, Bwana ataongoza biashara yako, Bwana ataongoza ndoa yako. Oh my God, mzigo wao leo naondoka. Na yaona mafuta, hiyo mizigo mliyobeba, hizo nira mlizobeba leo zinaondoka by power by force. Lazima uachiliwe. Aliye na imani aseme amina kwa Yesu. Namuona Yesu Kristo amekuja leo katikati yetu, anayo mafuta yake, anakwenda kuondoa mafuta ya wachawi, mafuta ya waganga, ile mizigo yao leo inaondoka, leo inaondoka. Nasema leo inaondoka. Kila ulichobebeshwa, come on, come on, kila ulichobebeshwa hakitakaa kwako tena leo. Nasema leo, bado Mungu asaidie waelewe. Nasema leo mzigo uliobebeshwa unaondoka, na nila uliofungwa inakatwa, inakatwa.
Inakatwa, inakatwa, inakatwa. Mama mmoja aliyebeba mzigo wa madeni, madeni, mume wake kafa kaacha madeni, yeye karithi madeni, watoto wamerithi wakarithi madeni. Akaenda kwa Nabii Elisha. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Yule mama anapiga kelele, anamwambia baba, nimebeba mzigo wa madeni. Elisha anamwambia mama, nikufanyie nini? Mama, nina ujumbe leo, mzigo wao utaondoka. Mama alibeba mzigo wa marehemu, watoto wakabeba mzigo wa marehemu. Leo natangaza, uliyebeba mzigo wa marehemu, leo mzigo wa marehemu utaondoka. Bwana atakupa mzigo wake ulio laini kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, kwenye familia yako. Utamuona Mungu anayetenda zaidi ya tarajio. Mzigo wao utaondoka. Akamwambia mama, nakuombea. Una nini? Mimi sina kitu. Mimi ni maskini tu. Mama, una nini? Sina kitu. Mama, una ujuzi gani? Sina ujuzi. Mama, una nini? Akakumbuka kitu alichokidharau, chupa ya mafuta. Inawezekana una kioski, inawezekana una duka dogo, inawezekana uko level ya genge, inawezekana una cherehani kimoja, inawezekana una kitu ambacho unajua kabisa hiki hakiwezi kukutoa. Oh my God. Leo natangaza hicho hicho ambacho ulikidharau, watu walikidharau, leo kinakutoa. Kibanda chako, biashara yako, genge lako. Oh my God, toka kwenye cherehani kimoja utakuwa na kiwanda cha ushonaji. Toka kwenye duka utakuwa na kiwanda. Toka kwenye kampuni ndogo utakuwa na kampuni kubwa, kwa sababu zuio la ukiwa limeondoka. Kufa kufa kumeondoka, kufa kufa kumeondoka, kufa kufa kumeondoka. Asiyefaa sasa atafaa. Akamwambia mama, nenda nyumbani mwako, nenda kwenye biashara yako, nenda kwenye lango lako, nimeshaachilia upako. Ukifika kwenye lango hakuna kuangalia kushoto, omba maguduria, panua hema yako, panua biashara yako, panua miradi yako. Oh, ni wakati wako wa kuanza upya, wa kuanza upya, wa kuanza upya, wa kuanza upya. Ile miradi iliyokwama leo ninaiona inainuka. Wewe ulikuwa ni mtumishi, utumishi wako ulikoma. Leo Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa. Inua mikono yako juu. Inawezekana una chupa ya mafuta, sogea mbele. Una mradi hauendi, una jambo lako haliendi, una kazi haiendi. Ndani ya dakika moja ninaomba, sogea mbele. Yeye aliye na hitaji la namna hiyo, katika jina la Yesu, anza kumwambia Baba, nakataa ukiwa kwenye malango yangu, nakataa ukiwa kwenye biashara yangu. Anza ukataa ukiwa, anza ukataa ukiwa, anza ukataa ukiwa, anza ukataa ukiwa, anza ukataa ukiwa. Inua mikono yako wewe, kataa. Tunaomba sasa kwa jina la Yesu. Kila mtu simama, inua mikono yako, kataa mizigo yako uliobeba, uliobeba, uliobeba. Inulie Bwana mikono. Yule mama akainua chupa yake, akainua chupa yake. Rombo toko saida randaraba kairabo. Kila mtu omba, hujaomba bado, hujaomba bado. Kataa ukiwa, kataa ukiwa, kataa ukiwa, kataa ukiwa. Omba mama, yakatakasaka riandaraba sairabo ramba katakaraba. Ukiwa unaondoka, ukiwa unaondoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Inua mikono yako, tupa ukiwa chini, tupa utupu chini, tupa ufakufa, tupa kuzama posa. Waliroga maisha yako, wewe anza kuomba, wewe anza kuomba. Hii ni saa yako ya kuondoa ukiwa. Naachilia mafuta, tena mafuta mabichi kwenye lango lako, kwenye lango lako, kwenye lango lako, kwenye lango lako. Inua mikono, omba kwa imani. Sioni maombi, naona watu ambao wana matarajio nje ya Mungu. Inua mikono yako, mwambie Baba, naita upako wako, naita nguvu zako Yesu Kristo. Shuka sasa, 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 kwenye haya malango, kwenye haya malango, kwenye haya malango. Naachilia upako, pako juu yako, pako juu yako. Kila nguvu walioiweka, walizuia, wakasema huyu hata miliki chochote. Leo nakemea pepo walioweka kwenye lango, pepo, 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 pepo kuzimu uliyekaa malangoni, toka, achilia, achilia uchumi, achilia malango haya, achilia ndoa, achilia sasa. Kila aliyebeba zigo wao unaondoka, zigo wao unaondoka, zigo wao unaondoka, zigo wao unaondoka. Inua mikono, tupa mizigo yako, tupa mizigo yao, tupa mizigo yao. Yule mwanamke wakayatupa madeni, tupa hali mbaya, tupa ukaufu, unaondoka sasa, unaondoka sasa, unaondoka sasa, mzigo wao unaondoka. Inua mikono, tupa hiyo mizigo, tupa kwa nguvu, tupa kwa nguvu, kwa damu ya Yesu. Hali ya ukiwa, hali ya ukaufu, hali ya ukiwa, hali ya ukaufu, na achilia upako unaondoa hali ya ukaufu. Itupe leo, itupe leo, itupe leo. Inua mikono, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Inua mikono yako, mwambie Baba, ninakuita tena, ninakuita tena, nakuita tena. Mzigo wao walikubebesha mzigo, mzigo wa wafu, mzigo wa kabila, mzigo wa ukoo, mzigo wa maskini, huwezi kunyanyuka. Namuona bibi yako, piga ondoke, piga huyo babu, piga huyo bibi, piga hicho kijiji, piga madhabahu zao, piga madhabahu zao. Ulibebeshwa tabu ya ukoo, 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 tabu ya ukoo. Leo inaondoka. Kanisa, inua mikono. Tunakataa ukiwa kwenye malango ya kanisa, tunakataa ukiwa kwenye malango ya familia. Kataa ukiwa, kataa kufa kufa, kataa ukiwa kwenye malango yako. Anza kukataa, ita damu ya Yesu, mwambie Baba, mizigo yao inaondoka, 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 inaondoka. Ita upako, ita upako, ita upako, ita upako, na achilia upako unashuka juu yako. Roho Mtakatifu, wewe ni nguvu, shuka sasa, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako. Yeye aliyebeba mizigo, naondoa mizigo yao, mizigo ya mashangazi, mizigo ya mabibi, leo inaondoka, leo inaondoka. Omba mama, omba dada, omba kaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakataka saira, ramba karabaira, ramba taka saira, ramba taka rabaira. Inua mikono yako, namuona Baba anagusa hiyo mikono, anagusa hiyo mikono, anagusa hiyo mikono. Pepo aliyokamata ndoa, pepo aliyokamata kipato, pepo aliyokaa kwenye lango, lango lako linaachiliwa. Inua mikono yako, inua mikono yako. Robo taka saka rama kantarabash. Omba, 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 omba. Wengi mnatisha. Omba, omba. Inua mikono yako juu, omba. Inua mikono yako juu, omba. Sema, Bwana Yesu. Kuna watu walibebeshwa mizigo wala hawakujibebesha. Baba, wewe Mungu uliye mtakatifu, kuna watu wamebebeshwa mizigo ya umaskini, mizigo ya kutokuzaa, mizigo ya kutokuolewa. Wamefanya maisha ya mtu huyu kuwa ukiwa.
Wewe pepo uliyekaa juu ya mtu huyu, sasa naita mzigo wa kabila lako uliyekamatwa kwenye lango la kabila, piga kelele. Umeshikiliwa kwenye ukoo wako na wanasema wewe ni kiti chao, huwezi kuacha, hawakubali. Wale wanaotumia mikono yako, piga kelele, huyo mwachie kwa jina la Yesu. Na kuita pepo upo, mlimwekea jini huyu asifanye kazi. Maisha yake yamekuwa ya kufa kufa, maisha yake yanazaa mapoza. Wewe uliyenyang'anywa uchumi, piga kelele kwa damu ya Yesu. Baba, naondoa mzigo wa ukoo, piga kelele, achia, achia. Ndugu zako, ndugu zako, jirani zako wanaitumia mikono yako, ndugu zako wanatumia miguu yako, wanatumia macho yako, wanatumia kifua chako, wanatumia akili yako. Leo ninaita akili zako walizozizika, piga kelele uliowasomea leo wanaferi. Inua mikono. Kuna mtu akili yake inatumika, akili yake inatumika. Twende na microphone, tuko mbali. Akili yake inatumika kwingine, walikuwekea zuio. Umenyang'anywa kipawa, ulikuwa na kipawa. Umenyang'anywa kipawa na wewe ulikuwa na kipawa, fyatuka. Wewe uliyenyang'anywa karama, uliyenyang'anywa kipawa, uliyenyang'anywa kipawa, naita kipawa chako, naita kipawa chako, naita kipawa chako, kile kipawa, kile kipawa, kile kipawa, kile kipawa, piga kelele kipawa. Wewe ni kipawa, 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 kipawa kilichoibiwa, kipawa kilichoibiwa. Piga kelele, piga kelele, tembea kwa moto, tembea kwa moto. Wewe kipawa, wewe kipawa, hakuna radha. Wewe kipawa, wewe kipawa, wewe kipawa, wewe kipawa. Ulimnyang'anya dada huyo kipawa, yupo, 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 yupo. Rakataka sakama rombo tokosa yanda ramasaka onda rabakairabo. Inua mikono yako, kipawa chako wamekitia giza, naliondoa giza, naliondoa giza, naliondoa giza, naliondoa giza, naliondoa giza. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Ulikuwa na kipawa, Mungu alikupa kipawa, walipokiona wamekiiba, wamekiiba, wamekiiba. Kipawa chako cha utumishi, kipawa chako cha kuimba, kipawa chako cha biashara, kipawa chako cha kazi, walikuwa wanakutegemea ofisi nzima. Rakatakaba, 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 wamekunyang'anya kipawa. Inua mikono yako, anza kuita kipawa chako, ita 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 kipawa chako. Kuna wingu lisiloomba. Ita kipawa chako, ita kipawa chako, ita kipawa chako, ita kipawa chako, ita kipawa chako. Kamata kipawa chako, omba, ita kipawa, omba, ita kipawa, omba, ita kipawa, omba, ita kipawa, omba, ita kipawa. Walizika maisha yako, walizika maisha yako, omba, ita kipawa kwa jina la Yesu. Hicho kipawa chako, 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 hicho kipawa chako. Inua mikono, hicho kipawa, kipawa chako, kipawa chako kilizikwa, kilizikwa, hicho kipawa kilizikwa, hicho kipawa chako leo kinaitwa, leo kinaitwa, leo kinaitwa, hicho kipawa chako, hicho kipawa chako leo kinaitwa, hicho kipawa chako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, ita kipawa chako, hicho kipawa chako, hicho kipawa, hicho kipawa, hicho kipawa, hicho kipawa kilichozikwa leo ninaita kipawa chako, kipawa chako kinarejea, kinarejea, kinarejea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kemea, kamata kipawa, ita kipawa chako, kipawa chako unakijua, anza kukamata kwa damu ya Yesu. Unayo Mamlaka, unayo mamlaka. Inua mikono yako, rakataka saira, rakataka saira. Omba mama, inua mikono yako. Huu ni wakati wa kuinulia Bwana mikono kwa jina la Yesu. Kilichokufa kinafufuka, kinafufuka. Hicho kipawa chako walikizika, kataa ukiwa, kataa ukiwa, kataa ukiwa, kataa ukiwa. Inua mikono yako, sema ee Yesu, naomba, naomba upako wako, upako wako, upako wako, upako wako. Tangu leo, hali ya ukiwa, hali ya kufa kufa, hali ya kuzama poza, Bwana uiondoe, Bwana uiondoe. Nami naachilia sadaka yangu mbele zako. Sadaka hii inene sasa langoni kwangu, langoni kwangu, langoni kwangu. Naweka sadaka kwenye lango la biashara, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la kazi, kwenye lango la cheo, kwenye lango la uchumi. Naachia sadaka kama vile Manoa alivyoweka sadaka kwenye lango lake ili azaliwe Samueli, kama vile Ibrahimu alivyoweka sadaka kwenye lango lake akazaliwa Isaka, kama vile yeye, kama vile Sara, kama vile Sara alivyoachilia mkate kwenye lango lake, kwenye lango lake akapata mtoto katika hali ya uzee. Nami leo siangalii umri, siangalii msoto, siangalie historia. Leo naachilia sadaka kwenye lango, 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 lango. Uliangalie, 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 uliangalie. Kupitia sadaka hii naungamanisha lango, lango la biashara, lango, lango la utumishi, lango, lango la kazi. Naondoa ukiwa, naweka sikukuu, naweka sikukuu, naweka sikukuu. Watu waje kwenye malango yangu, watu waje kwenye biashara yangu, watu waje kwenye huduma yangu. Wewe ukiwa, toka.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.